Hello our viewers. Hope mko poa na mimi niko poa, na leo ni siku ingine. Imekuwa muda sana toka tuweze kukaa chini tuongee. Nadhani tulikuwa na hizi interaction most of the time hapo mwanzo wakati tulikuwa tukifanya live na ndugu yetu wa Kenya Bwana John Bembeleza, na kusalimu kupitia video hii. Na nasema tena asante kwanza kwa wote ambao wanazidi kuwatch, wote ambao wanazidi kucomment, wote ambao wanazidi kusubscribe kwa channel yetu. Thank you so much. Na so far tunaendelea ku wa update Canada seasons na kuwaonyesha mahali mbalimbali, na bado muendelee kutuambia tuko aje, tuko sawa ama pengine title zetu siku hizi zinachanganya, ama hatujaonyesha vile vitu ambazo mlikuwa mnataka ama kutegemea, muweze kutuambia. So tuko hapa juu yenu, na ikiwa kitu ambayo inahitaji kubadilishwa ama mahali popote ambapo tunahitaji kuboresha, tuko hapo juu yenu. Na ikiwa bado unafuata video hii na we ni mpya, kumbuka kusubscribe. Yeah, usijiulize maswali sana kuhusu mavazi yangu, na najua wengi wana maswali kuhusu hiyo, lakini usiniulize swali kwanza kuhusu hiyo, niulize swali kuhusu channel, right? Na tutaendelea kujifunza mengi na kujua mengi. Yeah. Nadhani kitu ambacho nilitaka niwaambie leo ni uzuri kidogo wa Canada. Unajua kila kitu kuna uzuri na ubaya. Na niliuliza kwa video ya awali ya kwamba seasons za Canada ama weather za Canada vile zinaenda zikibadilika, hizo wakati na majira zake ni gani unapenda. Kuna wale walichagua kati ya winter na autumn ama fall. Kuna wale walisema fall iko sawa, kuna wale walisema winter iko sawa. So winter pia this period haijakuwa sawa na vile ambao huwa inakuanga mara kwa mara. Nadhani pengine hujawahi kuwa na channel ambayo ilikuwa inakuonesha evolution yake, ijapokuwa haijapotea bado. Ukiona nyuma yangu hizo huko ni snow. Hizo huko ni snow. Lakini snow imemelt sababu kulingana na vile tunaambiwa hii winter imekuwa a little bit different. Kwa siku kidogo sana snow ilikuja mingi sana na ikafinika everywhere. Lakini haikukaa sana. Upepo, oh sorry, mvua ukanyesha ambao tena umebeba snow yote. So sehemu nyingi sana kama hii mahali niko sahi haungeona green na singepata mahali pa kukanyaga sababu ningekanyaga tu juu ya snow. So mvua imenyesha jana ambayo imewipe snow away, imefanya snow ikamelt, imefanya snow ikayeyuka na ikapotea. Sehemu mingi sana ambao watu walikuwa hawezi wakacheza, watu walikuwa hawezi wanatembea, walikuwa, so imepunguza. Sehemu nyingi ziko wazi. Zile sehemu ambazo zinabaki ni kidogo, kama hiyo kando ya barabara, mahali watu wako wanakanyaga, sorry, na zile sehemu ambayo ilikuwa kiasi kikubwa. Lakini haijamaanisha kwamba snow imeisha ama imepotea. Kulingana na inaitwaga aje weather, wale ambao ni watabiri wa weather wanaelewa sana hayo mambo. Nasahau the word, lakini unaweza nikumbusha hiyo kitu ambayo inasaidia kuweza kucheck weather inaitwa nini? Nasahau jina yake. So kulingana na hiyo inatuambia kwamba usiku wa leo tutakuwa na snow ambayo iko mixed na upepo, na hiyo ni mbaya zaidi kama ile tumepata wiki ambayo ilipita. So bado inarudi, bado inarudi. Lakini tunashukuru Mungu kwa hizi hali ambazo anaendelea bado kutufanya kuishi ndani. So wewe ambaye huwa unatutizama na umeelewa kati ya zile seasons 4 za Canada ambazo tushakuonesha mbili sahihi, tumekuonesha falls, tumekuonesha winter, na kweli umeweza kuenjoy video za falls na video za winter. Uliona majani kianguka, ukiona kama mti hii iko karibu yangu hapa haina majani.
Ijapokuwa tukikuja Canada ilikuwa na majani. So hiyo time ya falls nilikuonyesha vile majani zilienda zikipotea mpaka vile ziliweza kuisha. Sasa hii unaona hiyo mti iko wazi. Sasa tuko falls zikaisha. Hiyo ilikuwa na upepo mkali ambao haikuwa mkali sana, na upepo yao iko na baridi kali ambao uambiwe tu usitamani kupigwa na baridi kama hiyo. Ikakupata off guard nje, nakwambia hautapenda. Hautapenda. So snow pia ikaweza kuingia. Snow nayo ni baridi. Hii time ambayo tuko Canada hakuna starehe. Ati unapigaga swag zako, masuti nini, kashati kako poa, hakuna starehe. Starehe inakuja mwezi wa 3, mwezi wa 4, lakini hii time hakuna starehe. Na leo ni siku ya kipekee ambao naweza nikatembea nje bila gloves. Is it gloves ama gloves? Huwa Victoria ndio huwa ananicorrect sana, mwalimu wangu huyo. My first born huwa ananicorrect kwa mengi, mwalimu wangu. So leo kuko warm kiasi ya kwamba hata watoto wanaweza wakatoka nje kucheza, na kumekaa wiki 2 kukiwa na hali ambayo mtoto hawezi kutoka nje kucheza ovyo ovyo. Maisha ni sweta, maisha ni gloves, kujichunga sana sababu watu wanapata homa, watu wanapata kikohozi, baridi ni mingi, baridi ni mingi sana. Mnaishi kwa hizo minus, minus. Sasa hii ni wiki mzima kama hatujaona 1 degree. So tuko less than 0 degree. Ndio hali ambayo tumeishi. Leo mnaamka mko -2, mko -3, mnaenda -5, -6, -7. Tumekuwa tukiishia hapo -7. Lakini kulingana na jinsi weather inatuonyesha tunaenda hii wiki tutashuka hadi -12. Na leo ndio the warmest day ya hii winter ama ya hii wiki. Hali iko sawa, watu wanaweza wakajibamba, watu wanaweza wakatembea, na jacket, sweater ni muhimu, lazima isikose, but sio ile mzito sana. Yeah. Kitu ambacho nataka kuambia kingine kizuri about Canada ni kuhusu cyber. Vitu ambao nimefurahia mimi. Sababu Kenya mimi ni moja kati ya watu ambao nilikuwa naenda sana kwa cyber, kwenda kuprint documents, kwenda kuprint hiki na kile, tofauti na kwenda kutumia machine sababu nilikuwa nayo kwa nyumba. Na kuna wale ambao unaweza ukawa hauna machine kwa nyumba, ama unaweza ukawa hauna internet kwa nyumba, huwa unaenda kutumia vitu ama service mbalimbali kwa cyber na unalipia. Lakini kidogo Canada ni tofauti. Kitu ya kwanza, watu wengi wako na machine kwa nyumba, wako na internet na wako na printers kwao kwa nyumba. Na tofauti na hiyo, government ikatengeneza pia cyber. Unajua wengi wako nazo kwa manyumba kiasi ya kwamba sio mahali pote unaweza ukaona cyber. Sasa government ikatengeneza hizo cyber, mahali ambapo unaweza ukaenda utumie kompyuta muda wote ule unataka for free. Kama ni video unataka kuupload, kama ni nini unataka kufanya, unaweza enda ufanye hapo kila kitu umalize, hakuna mtu anakuitisha shilingi. Na ukitaka kuprint bado utaprint bure, ukitaka kuscan utascan bure. Hiyo ni kitu moja ambao wamesaidia na kurahisisha kwa hiyo sekta. Kitu ambao unaweza ukalipia tu ni pengine kama unataka kuprint document ambao ni yako kibinafsi, picha yako, hizo unalipia gharama ndogo sana. Lakini ikiwa document ya government, kitu ambao ni text nini, haijalishi utaprint karatasi ngapi, hizo ni bure. Ukitaka kuscan gunia mzima ya historia yako, pengine wewe ni mtu wa kuchora, pengine document zako unataka kwenda kuscan zote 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 unascan kwa bure. Hiyo ni kitu ambao iko very interesting na nilipenda sana kwa hiyo sekta. So ukiwa hauna internet hawezi sumbuka. Unajua Canada watu hawanunui credit na bundles kama vile tuliishi tukinunua hapo Kenya. Kenya ulikuwa ukitaka kuweka bundles kwa simu yako unanunua bundles. Ukikuwa unataka kupigia mtu unanunua credit. Unaweza inunua kwa njia ya M-Pesa ama unaweza nunua credit ya karatasi alafu una recharge kwa simu yako.
Lakini huku ni very different. Hawana hiyo credit ambayo unaweza ukanunua urecharge kwa simu. But wanakupea phone plan. Ama SIM card plan. Ama line can. Oh, ama line plan. Ambao inakufanya uwe unalipia kwa mwezi kiasi fulani ya pesa, alafu unatumia internet, lakini internet unahesabiwa. Hiyo ni moja ambao hawakupai tu kulingana na jinsi unaweza ukapewa. Internet wanakuhesabia kama 50 GB, wanakupea 50 GB per month, which ambao ni kidogo sana kwetu sisi ambao tunafanya, sisi ambao ni ma YouTuber, sababu nikitaka kuuploadia video sita upload video nyingi sana nikiwa natumia hiyo 50 Mbps. If hiyo 50 GB sorry, itaisha kwa urahisi ama haraka sana. Na nikifanya live mara mbili mara tatu ambayo inanichukua 1 hour, 1 hour 20 minutes, 30 minutes, zinaisha haraka. So cyber ilikuwa inanisaidia wakati ambao nilikuwa sijakuwa na internet kwa nyumba, juu ya kuepuka kukosa kuwa online mara nyingi. So wakikupea hiyo 50 MB GB, hiyo 50 GB wanakupea unlimited calls na SMS, sababu Canada wanatumia sana SMS kuliko kupiga simu, lakini kupiga simu bado pia ni bure sababu iko kwa hiyo plan na huhesabiwi masaa. Unajua ni nchi ambao huwezi ukaishi bila kufanya kazi. Sasa sababu watu wanaishi wakifanya kazi, ndio maana wanarahisisha SMS na calls. Mnaweza mkaongea kwa simu majioni. Unajua WhatsApp huko hawaitumii sana, sio kila mtu anatumia WhatsApp huku. But calls na SMS ni kila mtu. Na call pia sio sana. Kuna mtu anaweza maliza wiki mzima hajapiga simu ama hajapigiwa simu, lakini anatumia SMS. Sababu unajua unaweza ukatumia, mtu anaweza akawa ako busy ama ako kwa kazi mahali ambao haruhusiwi kushika simu ama hawaruhusi ruhusu kelele kulingana na kazi ambayo wanafanya. Sasa wewe utaandika tu message, yeye ataiona na atareply. Hiyo ni kitu ambao wanafanya. Nikikumbuka kitambo sana, hiyo ni kama miaka 10 iliyopita, Kongo tulikuwa pia tukizoea sana kutumia SMS. Nadhani ni system ambao pia sahii inafanya bado kwa kiasi kikubwa, SMS pamoja na WhatsApp, sababu ya gharama ya MBs, GB na not GB, kwa gharama ya kupiga simu. Sorry, kwa gharama ya kupiga simu. Gharama ya kupiga simu iko juu sana huko, ndio maana inafanya hivyo. So wao wamerahisisha kwa hiyo njia kusudi internet karibu kila mtu uweze kutumia, na inasaidia sana. Na SMS kusudi usiweze kusumbua mtu akiwa anafanya kazi, wao uanze umpigie simu nini, unaona inakuwa story ndefu. Kitu ya mwisho ni ndio, siwezi sema hakuna wizi, kuna wizi, lakini ni watu ambao wamejaribu kupunguza hiyo kwa kiasi kikubwa. So kuna vitu ambao unaweza ukasahau pahali na bado utavipata bila shida yoyote. Nimeenda cyber ambao naenda kutumia bure bila malipo. Nikaenda na USB flash yangu, nika-upload video yangu, nikamaliza. So nikasahau flash, nikatoka nikaenda. Nikakaa wiki mzima kama sijarudi huko. Nikawa na wasiwasi, nitapata flash yangu ama sitaipata? Lakini nikasema no, nisianze kusema pengine imepotea sababu nimeiacha hapo muda mrefu na ni mahali watu wanakuja regularly, si ati wewe peke yako. Mashine ziko mingi sana na watu wanakuja kabisa kwenda kutumia hizo mashine. Nikasema no, maybe mtu anaweza kuwa aliipata kaenda nayo. Tena akili nyingine ikaniambia niende tu niulize. Kufika hapo kumbe kuna area mzima ambao ukisahau kitu yako hapo ndani inaandikwa tarehe ambayo uliacha, alafu inawekwa hapo. Ukikuja tu ulizie, unapelekwa kitu yako ilikuwa ni gani, inaweza kuwa ni hii, inaweza kuwa ni hii. So unaweza kupata kitu yako. Lakini tofauti na places zingine, jaribu kuacha kitu kwa siku tu moja ama kwa saa moja, imepotea. Lakini hiyo nimeacha kwa wiki mzima na nimerudi na nikapata flash yangu. So kwa hizo sekta ni watu ambao wameboresha na iko sawa. Iko sawa. So hiyo ndio Canada. Kila kitu ambayo iko na advantage iko na disadvantage. Kuna uzuri na kuna ubaya, lakini kwa njia nyingi sana wameegemea side ya uzuri sababu ya kusaidia watu kuweza kuziendeleza. Ikiwa bado wewe ni mpya kwa channel yetu, kumbuka kusubscribe, na kama bado unafuata na hujasubscribe, kumbuka kusubscribe na itaweza kuwa poa sana.
Acha nikuachie hapo, tupatane tena mpaka wakati mwingine ambao nitarudi kufanya live ama kuweka video mpya. Kuwa na time nzuri. Oh, e.